Mtazamaji wa JEL TV, kama ambavyo nimekuambia, niko hapa katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, Terminal 3. Lengo hasa ni kuhakikisha tunawasindikiza wanafunzi kwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi, na kwa siku hii ya leo wanafunzi wanaelekea nchini Poland. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba dhana na lengo la Watanzania kwenda kusoma nje ya nchi linakamilika. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai na hapa nipo na mzazi, yeye atatuambia anaitwa nani, ni nani mzazi wa mwanafunzi gani ambaye anaelekea nchini Poland kwa siku hii ya leo. Habari yako baba, na shikamoo kwanza.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Mimi naitwa Mbauridi ya Rashid Bugingo, ambaye na binti yangu namsindikiza anakwenda kusoma Poland.
Anaitwa nani?
Anaitwa Grace Bugingo.
Labda ungetueleza Grace anaenda kusomea kozi gani haswa?
Anaenda kusomea business administration.
Lengo hasa la kumtoa Grace hapa Tanzania kwenda kumsomesha nje ya nchi nchini Poland lilikuwa ni lipi haswa kwako wewe kama mzazi?
Lengo kubwa ni kuja kusaidia wadogo zake pamoja na Watanzania wenzake. Yeah, kwa sababu unaposoma nje kwanza unakuwa na confidence ya kufanya kazi, alafu na opportunity ya kupata kazi hapa nchini, kupata nafasi inakuwa na wepesi. Kitaifa atasaidia Watanzania wenzake kwa sababu atakuwa na uelewa mkubwa ambao utawasaidia, ataweza kulisaidia taifa. Yeah, kwa hiyo hilo nalo ni muhimu, lilo nisukuma ili aweze kwenda akasoma kule nchini Poland. Ndio.
Hebu tuambie mchakato ulikuwaje wa yeye Grace kuweza kupata chuo nje ya nchi?
Mchakato nilikwenda Global, baada ya kwenda Global nikafanya application, kaonana na wahusika, akaniambia, akanipa procedure za kufanya, nikafanya, nikachukua passport, basi akafanikiwa. Bahati nzuri baada ya muda wakaniambia kwamba nafasi imeshapatikana. Kwa hiyo ndio kapatikana mpaka hivi leo sasa ameshafanikiwa. Ndivyo leo tunamsindikiza kwenda Poland.
La mwisho kabisa kutoka kwako, ushauri wako kwa hawa wanafunzi ambao wanasoma nje ya nchi ni upi? Lakini pia kama utapata fursa ya kuweza kutoa wito kwa serikali, kutoa ombi kwa serikali, wito gani ambao ungeweza kutoa kwa siku hii ya leo?
Ni wito nao toka kwa vijana wanaokwenda kusoma nchi za nje ni kwamba wasifanye mchezo. Wakumbuke kwamba Watanzania wana shida, waangalie namna kuwasaidia. Waende wakachukua ujuzi kutoka kwao, kutoka nchi za nje, waulete nchini Tanzania. Na Watanzania nao kama kuna uwezo, serikali inaweza kusapoti kwa watu ambao wako tayari kwa support, wakaenda nchi za nje na wenyewe wakasoma, ili tuweze kupata vijana ambao wako mahiri kwa shughuli za kuendeleza taifa letu.
Mtazamaji wa JEL TV, kama ambavyo umeweza kumsikia hapa Baba Grace akieleza matarajio yake makubwa kwa binti yake ni kuhakikisha anasoma nje ya nchi, lakini anakuja hapa Tanzania na kuleta taaluma katika kozi ambayo ameweza kwenda kuisomea. Lengo kusaidia taifa, lakini pia kusaidia familia yake na kuja kuwa miongoni mwa Watanzania ambao wameweza kuleta maendeleo katika taifa lake. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, nikushukuru sana mzazi kwa kuweza kushirikiana na sisi na kuendelea kutuamini Global Education Link. Kutoka hapa Terminal 3 katika uwanja wa ndege huu wa Julius Kambarage Nyerere, sina la zaidi. Tuendelee kuwa pamoja kwa kusubscribe channel yetu ya JEL TV ili uweze kupata taarifa zaidi za elimu kutoka Tanzania.